Asubuhi tena ya leo tunaangalia katika neno la asubuhi Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 ili uondoke na baraka za Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini anayetajwa hapa ni maskini sio wa mwili, bali ni maskini wa roho. Maskini wa roho ni wa namna gani? Ili tuweze kumwelewa maskini wa roho, tupate picha tuweze kumjua maskini wa mwili. Yesu Kristo, mambo kadha wa kadha tusiyoyajua ya rohoni, alitumia mifano ya mwilini ili tuweze kuelewa mambo ya rohoni. Katika Mathayo 13 mfano mstari wa 24, akaufananisha ufalme wa mbinguni na vitu kadha wa kadha vya mwilini. Ufalme wa mbinguni tusioujua akaufananisha na mambo ya mwilini. Mathayo 13:24 kwa mfano akasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, yani shamba lake. Hapa anatoa mfano mstari wa 30 na mfano wa 44, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. Shamba ni vitu vya duniani, hazina ni vitu vya duniani. Tena ufalme wa mbinguni, mstari wa 45, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Lulu, mfanyabiashara, wote ni mambo ya duniani. Kwa hiyo katika Mathayo sasa sura ya 5 mstari wa 3 anaposema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao, anatuambia mambo ya rohoni ambayo hatuyajui. Tunatumia mambo ya mwilini kuyajua mambo ya rohoni. Masikini wa rohoni ni wa namna gani? Ili tuweze kumjua maskini wa rohoni, lazima tumwangalie maskini wa mwilini. Maskini wa mwilini ni yupi? Anakuwaje? Maskini wa mwilini ni huyu mwenye tabia kadhaa zifuatazo. Moja, maskini wa mwilini hana kitu. Hana kitu, ndiye maskini, hana chochote. Maskini wa rohoni lazima awe hana kitu mbele za Mungu. Lazima ajione hana chochote, bado hana kitu chochote mbele za Mungu. Mtu kama unataka upate baraka nyingi, kumbuka neno heri walio maskini wa roho. Neno heri sio maana yake afadhali aliye maskini wa roho, la hasha. Neno heri Kiingereza ni blessed, amebarikiwa. Wamebarikiwa walio maskini wa roho. Kila aliye maskini wa roho ana baraka kadha wa kadha mbele za Bwana. Maskini wa roho ni yule ambaye hana kitu mbele za Bwana. Mbele za Bwana anajihesabu si lolote, hana chochote, hawezi kujihesabu kwamba ana kitu mbele za Mungu aliye hai, hana chochote. Hivi ndivyo alivyokuwa Daudi. Zaburi 73 mstari wa 25. Zaburi 73 mstari wa 22. Msikilize, Daudi alijiona hana chochote mbele za Bwana, hana akili, hata akili mbele za Bwana hana. Alijihesabu ni kama mnyama tu, kama mtu anavyokuwa mchungaji, anavyokuwa na kondoo wake, anavyokuwa na mbuzi wake. Mbuzi wote hawana akili, mwenye akili anakuwa ni mchungaji. Daudi alijisema yeye ni kondoo na Mungu wake ni mchungaji. Kwa hiyo akasema mimi ni mjinga mbele zako, maana yake sina kitu, sijui lolote. Zaburi 73 mstari wa 22 inasema, nalikuwa kama mjinga sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Maskini ni yule ambaye hana kitu mbele za Bwana. Jambo la pili au tabia ya pili ya maskini, sifa ya pili ya maskini, masikini hatosheki. Mtu ambaye ni mtu ambaye anaombaomba, maskini hana kitu, anakwenda kuomba, anaenda kuomba barabarani. Akipata milioni 1 leo, je, kesho hawezi kwenda kuomba tena? Manake hatosheki, hata ungempaje hawezi kutosheka. Mtu aliye maskini wa kiroho vile vile hatosheki. Paulo mtume alikuwa maskini wa rohoni. Wafilipi 3:12 anasema bado sijafika. Hatosheki. Hata Paulo alifika, alipelekwa mpaka kwenye mbingu ya tatu, mbinguni, akaona mbinguni. Mungu alimtumia kwa miujiza ya kupita kawaida. Alipelekwa mbinguni katika Wakorintho wa pili 12:1 mpaka 3. Alitumiwa kwa miujiza ya kupita kawaida, Matendo ya Mitume 19:11. Alihesabika kutikisa dunia nyakati zake, Matendo ya Mitume 17:10 mpaka 11, kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, lakini bado alipewa mafunuo mpaka mitume wenzake wanachanganyikiwa, wanashangaa. Petro wa pili 3:15. Petro mwenyewe anazungumza hivyo, mtume aliyekaa na Yesu anazungumza hivyo. Paulo anasema bado sijafika. Huyu ni maskini wa roho. Tabia ya tatu ya maskini wa roho. Tabia ya tatu ya maskini wa roho, Kama alivyo maskini alivyo kawaida yake, ni kama wale ombaomba wanaomba mtaani, wanaomba kwenye barabara, wale ni masikini wanaomba, ingawaje siku hizi kuna ufekifeki, lakini asili yake waliokuwa wakiombaomba ni masikini tangu nyakati za Biblia. Masikini hawana chochote. Wakina Bartholomayo katika Mathayo sura ya 20 mstari wa 28 kuendelea, ni masikini walikuwa wanaomba. Masikini wa kiroho ni omba omba rohoni, ni mtu muombaji. Hata akiomba masaa 5 leo, kesho ataomba tena, kesho kutwa ataomba tena. Lazima awe muombaji. Ataomba leo, ataomba kesho. Je, unataka baraka za Mungu? Leo uwe maskini wa kiroho. Katika siku unapoianza alfajiri, unapoanza saa 6 usiku, unapoanza, anza na maombi, anza na neno, maana masikini hatosheki na neno, hatosheki na maombi. Ataomba leo, ataomba kesho, ataomba kesho kutwa. Hata ungeomba masaa 6, kesho utaomba. Kama unataka kupata ufalme wa mbinguni uwe ni wa kwako, kama Biblia inavyosema, inavyozungumza, ili ufanikiwe pia duniani. Kesi swala, ufalme wa mbinguni uwe ni wa kwako kwanza ukiwa duniani. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Unataka kuwa maskini, unataka kufanikiwa? Anza kwanza kuwa maskini wa kiroho. Anza kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa siku unapoianza. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu.